Pride.
Kwa majina naitwa Gabriel Laston Kilembe, ni kada na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni kijana mzalendo wa taifa hili la Tanzania. Niko mahali hapa leo na mimi kuchangia juu ya mjadala wa swala letu la mkataba wa awali kati ya nchi yetu ya Tanzania pamoja na partners DP World, wenzetu hao ambao wanatoka Dubai au Emirates. Kuna mambo mengi yanaendelea, lakini kama kijana mzalendo wa hili taifa na mimi nimeuiwa au nimeguswa kusema machache juu ya jambo hili. Moja ni tija ya huu mkataba au maelewano ya awali kati ya nchi yetu ya Tanzania na wenzetu wa DP World. Lakini kuna jambo pia la pili nitaligusia kwa upana na ndilo lilonisukuma mimi kuja mbele yenu ndugu zangu wa Tanzania kusema nanyi. Ninachelea sana na kutamani kushauri Kurugenzi ya Mawasiliano Tanzania namna gani ambavyo huwa inachukua hizi taarifa na kuzileta kwa sisi wa Tanzania. Kwa mara kadhaa sasa, si mara moja wala mara mbili, taarifa muhimu ambazo zinatoka kwenye serikali kuu au mamlaka ya kitaifa na yanakuja huku kwa wananchi, mara nyingi yameleta ukinzani. Na mimi ninataka kuwagusia sana wenzetu wa Kurugenzi ya Mawasiliano, wamekuwa wazito sana kuleta taarifa ambazo ni sahihi kwa jamii, ambao ndio walaji au ndio wenye nchi ambao wanatakiwa kupata taarifa zinazoendelea kwa taifa lao. Ninawazungumzia hawa kwa sababu ni mara kadhaa sasa tuliona kwenye mabehewa yaliyokuja mara ya kwanza, kurugenzi ilitoa taarifa ambayo baadaye ilileta mkanganyiko kwa wananchi. Lakini na sasa hii ni mara ya pili tangu huu mkataba wa IGA umekuja, tumekosa taarifa nzuri iliyoshiba kutoka kwenye idara hii maalum ikielezea tija, makusudi, mwanzo na mwisho wa makubaliano ya huu mkataba. Hivyo basi, kama kijana mzalendo wa hii nchi, nimeona leo niwaseme au niwang'ate sikio idara hii ya mawasiliano kujitathmini namna wanavyotekeleza wajibu wao wanapoisemea serikali, wawe makini kwenye kutoa taarifa zao, kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko wa taarifa, ipi ni ipi. Ndio maana hadi mkanganyiko umeingia, wananchi wa taifa hili la Tanzania nje na ndani wamekuwa wanakosa taarifa ambayo inashindwa kuelezeka au kutambulika kwamba ni kipi ni sahihi na kipi sio sahihi. Hivyo basi mimi rai yangu kubwa naipeleka kwenye idara ya Kurugenzi ya Mawasiliano kutoka serikali kuu, wajitathmini namna wanavyotoa taarifa zao ambazo zinakuja kwetu sisi wa Tanzania na zinazohusisha rasilimali na uongozi na utawala wa taifa letu. Wajibu wa hii idara ya Kurugenzi ya Mawasiliano ni kutoa taarifa zilizo sahihi, zilizoshiba, ili hata wale ndugu zangu wa Isangara kule Mbeya vijijini wanapopata taarifa kutoka kwenye redio au wadau mbalimbali na wakijiridhisha na kurugenzi za mawasiliano kutoka serikali kuu, wao wanapata taarifa ambazo ni rasmi. Mimi kama kijana mzalendo leo jicho langu linaenda kuigusa hii idara kujitathmini, kutoa taarifa sahihi kwa wakati, na hata wanaporejea kutoa taarifa zilizo sahihi wasijikanganye, kwa sababu mgogoro au maneno yanayoendelea, majadiliano yanayoendelea, mkanganyiko unaoendelea juu ya mkataba huu wa awali kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wenzetu wa DP World bado hauna jibu. Tumewasikiliza wabunge siku ya Jumamosi wamejadili. Tumemsikiliza mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Taifa Comrade Kawaida. Tumewasikiliza wadau mbalimbali juu ya huu mkataba, wameelezea vizuri na wametosheleza namna walivyozungumza. Lakini ajabu, bado idara yetu mama ya mawasiliano kutoka serikali kuu, ambayo wao ndo wanatoa taarifa rasmi inayohusisha jambo ambalo linaleta taharuki kwenye jamii. Hivyo basi ninawakumbusha wenzetu wa idara ya Kurugenzi ya Mawasiliano kutoka serikali kuu na idara zote kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kujitahidi na kutambua nafasi walizonazo kwenye hizo idara za mawasiliano kuwa ni nyeti, na wako wa Tanzania makini Hususan wazalendo kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wana uwezo wa kusoma habari iliyo kamili kutoka kwao na wakaisemea kuliko hivi sasa. Kuna vijana wengi wazalendo lakini wanashindwa kukaa upande upi kwa sababu ya idara yao kulegalega. Napenda kutoa rai kwa ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Mara kadhaa kumetokea taarifa ambazo zimeleta mkanganyiko kwa jamii, sio mjini, sio vijijini, hususan tukikumbuka jambo la SGR. Mheshimiwa Rais ndiye aliyetoka mbele na kulimaliza hili swala, hata alikuendelea kupata mjadala kwenye platform mbalimbali kwa Watanzania. Lakini hata kwenye hili jambo la bandari vivyo hivyo, ofisi ya msemaji mkuu wa serikali bado hawajatoa taarifa iliyoshiba ambayo inaweza kuondosha mkanganyiko kwenye jamii yetu. Hivyo natoa rai yangu kuendelea kujitathmini, kwa sababu sisi tunawaamini, wamepewa mamlaka, wamepewa hii ofisi kuhakikisha serikali inatoa taarifa zilizo kamili kwa wananchi wake. Hivyo itakuwa ni aibu na sio busara na hawaitendei haki hii ofisi pale ambapo jambo kama la bandari halipati majibu moja kwa moja kutoka kwao, kwa sababu wao wana vyanzo kamili vya kupata taarifa au kutoa taarifa ili wananchi wakapewa taarifa iliyo kamili na mijadala ambayo inaondoa tija kwenye jamii isiendelee. Nimeigusa ofisi ya msemaji mkuu wa serikali kwa sababu ni mara kadhaa sasa imetokea Mheshimiwa Rais ndiye anayekuja kufunga mjadala. Tunaamini yeye ndio msemaji wa mwisho juu ya shughuli zote za serikali, lakini bado ofisi ya msemaji mkuu wa serikali wao wanapaswa kuja na kutoa hitimisho la taarifa iliyo kamili iliyojitosheleza kwa ajili ya wananchi. Na ni mara kadhaa pia tumemuona rais hatumii nguvu kuja kuwaelewesha Watanzania juu ya jambo linaloendelea. Hivyo basi natoa rai kwa ofisi ya msemaji mkuu wa serikali, na yeye pia ajipime, ajitosheleze, amuone rais ni kwa nini yeye akija kusema Watanzania wanamuelewa, na yeye amepewa mamlaka ya kutoa taarifa kamili kwa wananchi. Hivyo natoa rai kwa msemaji mkuu wa serikali, yeye na department husika kutoa taarifa iliyotosheleza, na wasiwe na haraka kutoa taarifa ambayo italeta taharuki na baadaye inamlazimisha Mheshimiwa Rais kuja kueleza au kutoa ufafanuzi wa ziada. Wawe wanatoa taarifa kwa wakati na zenye uhakika, ili hata wapotoshaji au watu wasiopenda maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania wanapokuja kupotosha, tuwe tuna taarifa za kuzisimamia, tuwe na taarifa za kuzizungumzia ambazo ni rasmi, na sisi tutajiridhisha na tutaendelea kuzisemea kwa manufaa ya taifa letu mama Tanzania. Lakini tukirudi kwenye ajenda ambayo inaendelea juu ya ukomo na tija ya mkataba ambao umesainiwa kati ya taifa letu na wenzetu wa DP World kutoka Uarabuni. Sisi kama vijana tunaipongeza serikali kwa kuendelea kujitahidi kuwatafuta wadau na watu mbalimbali ambao wanaweza kuja nchini wakawa sababu ya tija kwenye maendeleo ya rasilimali za asili kwenye taifa letu, hususan kama ili jambo la bandari. Nampongeza Mheshimiwa Rais na wapongeza watu wote wanaohusika kuhakikisha hawalali usiku na mchana kuhakikisha taifa letu linapata wawekezaji ambao wanakuwa ni sahihi kwa manufaa ya Tanzania. Mimi binafsi ninapoona mwekezaji anakuja katika eneo letu la Tanzania au katika taifa letu la Tanzania, siku zote ninaona ni fursa kwanza ya ajira, lakini ninaona ni fursa nzuri ambayo inatuletea sisi ubunifu na urahisishwaji wa huduma, kwa sababu wenzetu wengi wanaokuja kuwekeza katika taifa letu, haswa kama wa DP World, kwa taarifa tulizopewa, wanaenda kuongeza tija ya uzalishaji, tija ya urahisishaji wa muda wa upakuaji wa vifaa pale bandarini, lakini wataongeza pia thamani ya bandari yetu kwa kuboresha na kuleta vifaa vya kisasa ambavyo vitarahisisha upakuaji wa vifaa vinavyoendelea pale bandarini. Hivyo basi kama kijana Mtanzania naipongeza serikali yetu kwa kuendelea kupambana kuwakaribisha wawekezaji pamoja na DP World, naipongeza sana wizara husika Kwa kusimama kidete pamoja na upotoshwaji unaoendelea, lakini hawajakata tamaa. Wako Watanzania ambao wanahitaji manufaa ya wawekezaji.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.